Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, mahali tulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Mungu uliye mbinguni uketie mahali pa juu palipoinuka. Kazi ya kuzimu zishindwe, kila ushindani ambao unakuja kinyume na masomo haya Baba, unafunga ufahamu watu wasipate kusikiliza. Ninabeba na kuvuta katika ulimwengu wa roho na kubamiza na kusambaratisha. Ninang'oa na kuharibu na kuteketeza katika jina la Yesu. We shetani, una nafasi, achia huduma hii, si yako. Imeandikwa hapa ni Yesu Kristo. Toka pepo kwa jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa kuwa wewe unasikia na watoto wako utakwenda kuwaokoa. Mahali aliye dhaifu akawe hodari katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomwijiria. Andika hapo mama yangu. Basi nitasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 25. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomwijilia, na mwenye haki atapewa matakwa yao. Kisulisuli kikisha kupita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Maana yake wanakuambia kisulisuli kikipita kwa mtu ambaye hana haki, kwa mtu ambaye ni mtenda dhambi, kinapopita kisulisuli kinambeba. Kisulisuli cha korona, kisulisuli cha magonjwa, kisulisuli ambacho kina ziki, kina mateso, anakuwa na wasiwasi, anasema hapa kweli nitapita, wamechimba shimo hapa napita, lakini mwenye haki ni msingi wa milele. Mwenye haki atapewa matakwa yake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kwamba mtu asiye haki hata anapopiga simu anataka miujiza. Ngoja nikwambie, mimi sio mganga wa kienyeji wa kuomba alafu naendelea kwenda kufanya uasherati. Uache dhambi, vua wigi, vua mikorogo, vua makeup, vua chochote, halafu upate uponyaji wako, uweze kupokea muujiza. Wakati umeng'ang'ania Lucifer, wakati umeng'ang'ania dhambi, lazima ukatae dhambi, lazima ukatae dunia na mambo yaliyomo, uikatae. Toa mzigo kwa jina la Yesu. Hapa nakwambia katika Mithali, aogopacho mtu, unaogopa mauti ndiyo yatakayokupata, unaogopa magonjwa ndiyo yatakayokupata, kwa maana si mtu mwenye haki, lakini mtu mwenye haki atapewa matakwa yake, atapewa matakwa yake, ataishi, maana yeye ni msingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi asiye haki, kikipita kisulisuli, kisulisuli cha magonjwa, cha kansa, cha kisukari, cha kufukuzwa kazi, cha kukataliwa kwenye ndoa, cha kuachwa, cha kutelekezwa, hayupo tena. Lakini mwenye haki husimama kama msingi, anasema huyu ni mume wangu wa ndoa, sitamwacha kamwe. Huyu na anasema ni mke wangu wa ndoa. Kisulisuli hicho kitapita, hawa watu watakuwa wamesimama, lakini mwenye haki hayupo tena. Ataungana na marafiki. Rafiki yangu nimeachwa, yeye anamwambia achana naye, wewe achana naye, tafuta maisha yako, olewa na mwanaume mwingine. Hajui kama anafanya uzinzi. Ikatae dunia na mambo yaliyomo, kataa ujinga huo, kataa ufahamu wa kipepo, kataa kwa jina la Yesu. Lazima uelewe, anaogopa kufa huku anatenda dhambi. Sasa acha dhambi. Nitatolea mfano. Kwa mfano, unaingia ndani ya chombo, unawasalimia Bwana Yesu asifiwe, anaitikia mtu mmoja na watu wote wamekaa. Nimewaletea habari za Yesu Kristo Mnazareti aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Wanasema hatutaki. Sasa chombo kinaanza safari, wakianza kuyumbayumba huku na huku, unasikia Yesu, mwingine anasema Mungu, mwingine analia Baba, uko wapi utuokoe? Yaani unachokiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Anaogopa mauti, dhambi hataki kuacha. Na nasikia unyakuo uko karibu, mtumishi wa Mungu niombee. Naogopa unyakuo, tengeneza njia, usiogope. Mimi hapa wanasema kila siku maishani mwangu, siogopi kifo, bali naogopa dhambi, kwa maana dhambi ndiyo inamzuia mwanadamu kuingia mbinguni tu. Nishasaini kabisa katika utumishi wangu, niko tayari. Atakayenipiga jiwe ni sawa, hiyo nilishasaini. Lakini ninayemtumikia hunikinga, hunilinda, huniongoza, hunisimamisha kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaogopa dhambi, wanaogopa kifo kuliko dhambi. Mimi naogopa dhambi kuliko kifo, maana ninajua mtu yoyote atakufa. Hakuna mtu atakayebaki hapa, hakuna atakayesema mimi nilikuwa mtakatifu sana. Sasa hapana, kuna nchi yetu huko, kuna mji wetu huko ulio salama kuliko hapa duniani. Hapa duniani kumejaa mambo ya ajabu, tena uonevu mkubwa, tena wivu wa ajabu, lakini mbinguni hakuna wivu wowote. Tunakula na kusaza. Ngoja nikwambie ndugu yangu, yawezekana unajiuliza, unaogopa ndoto chafu, unayaogopa mapepo, ndipo yanakufuata. Kwa sababu yanakufuata unatenda dhambi. Lakini kama umesimama unasema, wewe pepo, we jini mahaba uliyenioa kwenye ndoto, unayeniingilia kutwa nzima, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakupiga kwa mamlaka jina la Yesu, ninakukamatilia, ninakubwaga chini. Yawezekana ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Uko na hofu tu, hivi mimi nitatoa nini huduma yangu? Hii huduma kweli, nikiendelea kuhubiri Injili watu watanielewa kweli? Ondoa imani dhaifu, maana unachokiogopa ndicho kitakachokuijilia kabisa kabisa. Asiye mwenye haki, kisulisuli kikipita, kisulisuli kinachozungumziwa ni mapepo, ni majini, ni uchawi, ni magonjwa, ni rana, ni mikosi, ni lile joka ndilo likimwingilia mtu, hayupo tena kwenye msingi wa Kristo, anapeperushwa kama bendera inavyopeperushwa. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, aliye mwenye haki husimama kama jiwe, husimama kama nguzo, hata kama anatikiswa, atatikiswa. Leo watu wa Mungu, leo watu wa Mungu tunafeli kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Takutolea mfano kwenye barabara pale, barabara la lami, kuna mahali hapa wamechora mstari myeupe kuwakilisha kwamba hawa wanaovuka ni mahali pa kuvukia. Lakini sisi wanadamu tumejawa hofu, tunaogopa mauti kwamba navukaje, wakati hapo pameandikwa kabisa wa miguu ndo wanapita, lakini watu hupita, tunakimbia kama vile hatunafahamu. Pita kifua mbele, gari halitakugonga, kwa maana sheria inaangalia sheria hapo. Atakuja spidi, lakini si kwamba anakuja kukumaliza. Anajua mahali pake pa kufikia. Akifika pale, unaona anafunga breki, maana yako unapita. Lakini ukipita kwa mashaka, ndipo ataliendesha gari kama vile hana kichwa, kama vile ni kiwiliwili ndo kinaendesha. Pita pale ukiwa tena unatembea, watatoka kwa bodaboda, watatoka kwa bajaji, watatoka kwa magari. Pita mahali pale. Na sisi katika maisha yetu haya ya kiroho, Mungu ameweka kwamba vuka ubarikiwe, vuka ufanikiwe. Lakini watu twavuka, yuko kwenye wokovu ana mashaka, anapouza 200, 300, anajiuliza nimechukua mzigo wa 300,000, sije wa nini? Faida kweli tarudi? Kashamkaribisha shetani. Mithali hiyo inatuambia sura ya 11 mstari wa 24 mpaka 25, aogopacho mtu asiye haki, AKIOGOPACHO asiye haki ndicho kitakachomwijilia, na mwenye haki atapewa matakwa yake. Kisulisuli kikisha kupita, asiye haki hayuko tena, kashaondoka. Amekwenda kwa mitume na manabii, amekwendea waganga, wamempiga chale, piga chale ya kichwani, wamempiga chale mpaka sehemu za asili amepigwa chale na anaingizwa makaburini, ameshaenda kuogea makaburini, kashazama. Lakini mwenye haki anapobeba mzigo wake, jalisha na kampuni, anasema mimi nitainuliwa, mimi nitasonga mbele, mimi nitapenya, mimi nitainuka, mapepo hayataweza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo unavyoniona, si kwamba najiamini sana, ila imani, imani, imani. Na hapo unavyoniona toka nimeokoka, mimi dawa mdomoni mwangu ilifutwa, mapepo ya magonjwa niliambia kuanzia leo mwili wangu hautagusa panado, mimi hautagusa sindano. Nikapiga stop, nikawambia nimewekewa uzima. Yesu ameniambia nivuke nione njia zake, na nimeshakwisha kuvuka, siko tena Misri. Mapepo ya kichwa, mapepo ya tumbo, mapepo ya kizunguzungu, mapepo ya kipanda uso, mapepo yoyote yanayokuja katika ulimwengu wa roho, kazi yangu ni kukamata na kupiga na kukanyaga na kufunga na kuchoma kwa jina la Yesu. Hata shetani hilo analijua, hilo analijua kabisa. Napohubiri kwenye vyombo vyenye moto nakutana na watu tofauti tofauti. Ndiyo maana hata leo, hata hivi ninavyozungumza, mahali napohubiria kuna mchanganyikeni hapo. Kuna walevi, kuna wazinzi, kuna washerati, kuna wauaji. Lakini nikitoka kwenye daladala tu wananiambia mama mtumishi kaja, mama mchungaji. Yaani huyu kwa kumtazama tu sura yake sio mtu wa kuchekacheka. Niwaambia kwamba Yesu yuko ndani yangu, siwezi kucheka mimi na mtu mwenye dhambi, atanitoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nikimaliza kuhubiri ninashuka naingia gari na tulia, nasubiria gari lingine. Lakini sasa hivi shetani amejiinua, wameambiwa watu hakuna kuhubiri kwenye vyombo vyenye moto. Lakini ashukuriwe Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ameshanipatia chombo, hivyo sina wasiwasi wa kuendelea kung'ang'ania kwenye vyombo vyenye moto. Nitaweka spika yangu kila mahali, nitawaambia habari za Yesu Kristo Mnazareti, maana mwenye haki atasimama kama chuma, tena chuma chenye nguvu, au kama jiwe. Jiwe litachoka, kama nguzo. Nguzo itafika mahali itachoka, mvua yaweza kunyesha nguzo ikaanguka, lakini atasimama, atalindwa na Yesu Kristo. Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani asiye mwenye haki hupeperushwa, hata kwenye biashara anapeperushwa, anaenda kwa waganga, kila mahali amekwenda. Lakini mwenye haki hutakasa biashara yake, huiweka mahali hapo, watoto wake huombewa kila siku, ndoa yake, maisha yake ya kiroho huyasimamia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu, ninakufundisha imani. Uwe na imani, tamka kitu kana kwamba kipo. Hata kama unasikia unaumwa, sema Baba, ninakushukuru kwa sababu umeniponya, kwa sababu umenilinda. Hawa maadui walokuja mbele yangu, nyuma yangu, bavuni mwangu, wamepigwa, wameshushwa, wamepigwa, wameshushwa, wamechomwa. Hakuna pepo atakayekugusa wewe. Tamka kitu kana kwamba kipo. Imani na matendo. Haleluya. Basi watu wa Mungu, share huu ujumbe, sambaza huu ujumbe. Mtu wa Mungu, ninakuomba sambaza kabisa, share.
Toa sadaka yako, hiyo kengele nyekundu usiache. Fanya kazi ya Mungu, muda ndo huu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.